Oh, what a feeling. Look what we've overcome. Oh, I'm gonna wave my flag.
Michuano ya Kombe la Dunia inaanza rasmi tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2018 na itafanyika huko Russia katika Moscow Luzhniki Stadium, na mechi ya kwanza itakuwa ni Saudi Arabia versus Russia. Sasa sikiliza kwa makini, unaambiwa bwana, katika ufunguzi wa Kombe la Dunia kunakuwa na zile shamra shamra, kunakuwa na zile sherehe. Sherehe hizo zinachukua masaa 2 kabla ya mechi kuanza. Unaambiwa basi kutakuwa kuna washereheshaji zaidi ya 500 ambao watakuwa hapo kutupa burudani za kutosha, na mwisho wa siku kombe linaanza. Watu hawa itakuwa ni noma sana. Kumbuke kwamba kunakuwa na mastaa fulani hivyo wanashine katika open ceremony ya Kombe la Dunia. Shakira ameshawahi kushine, Akon, na mwaka 2014 ilikuwa ni J-Lo pamoja na Pitbull Saba. Na baadhi ya wasanii tayari wameshakuwa confirmed kwamba wataperform katika open ceremony ya World Cup 2018, na hawa wasanii hawa wanatokea katika mziki unaojulikana kama opera classic music. Ni aina fulani ya mziki ambao una hadhi na upo kimataifa na unatambulika na kila taifa ambalo liko duniani. Lakini subiri, ngoja nikuonyeshe kionjo kidogo kuhusiana na msanii ambaye ataperform katika open ceremony ya Kombe la Dunia, anajulikana kama Placido Domingo.
Perhaps love is like a window, perhaps an open door. If it binds you to come closer, it wants you show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through. Oh, love to some is like a cloud, to some as strong as steel. For some a way of living, for some a way to feel.
Official song ya Kombe la Dunia inajulikana kama Live It Up na umehusisha baadhi ya wasanii akiwemo Will Smith, akiwemo Nicky Jam, lakini yo sikiliza.
Pata picha kupeleke kule Malibu au Zanzibar, ujisikie wena mbingu karibu.
Why ain't you dancing? It's cold, you can't do.
Niko na msanii all the way from Rwanda anajulikana kama Buravan. Mara mwisho mimi na Buravan kupiga story ilikuwa katika Fiesta Rwanda mwaka jana, ambapo tulipiga story nyingi sana, lakini akanambia kwamba atakuja Tanzania kwa ajili ya muziki wake. So right here with me niko na Buravan na atatuelezea why yupo Tanzania na kwa nini amekuja Tanzania, kwa nini hajachagua Kenya, Uganda, East Africa nzima in general, amekuja Tanzania. Karibu sana Buravan.
Asante sana kabisa.
Sisi tunakumbuka tulipiga story nyingi sana na ukaniambia unakuja hapa.
Na nimekuja.
Okay, niambie kwa nini umekuja haswa haswa, ni kwa ajili gani?
Nilikuja huku Tanzania kwa ajili ya video shoot yangu na kuangalia tu vile Tanzania ipo. Yeah.
To expect any collaboration na wasanii wa Tanzania?
Nafahamu wasanii wengi wa huku Tanzania na nina washikaji wangu huku ambao ni Kamikaze, rafiki yangu sana wale. Wengine ni wale wasanii wote kwenye mtandao tunawaona kabisa wako.
Kwa unamjua Kamikaze?
Yeye ndo rafiki yangu AY, nishawahi fanya nyimbo naye. Yeye namchukua kama big bro wangu kabisa. Kuna wengi, kuna wengi.
Okay, kwa ziara yako ambayo umekuja hapa Tanzania, do we expect a collaboration from any other artist ukiachana na ambao umewataja, yani tayari ushawa approach kwamba we need a collaboration and work together?
Yeah, tuliongea kuhusu hiyo issue na nimerecord na wachache, lakini sitawasema sasa hivi. Yani nyimbo Ikiwa iko tayari, mimi nitawapatia kabisa.
Collaboration yako wewe na yeye ama I mean hiyo ngoma ambayo umefanya wewe na yeye imeongeza nini katika muziki wako?
Imeniongeza experience. Unaona AY yeye ni msanii mkubwa sana. Nilikuwa mimi niko fan wa AY kabla sijaanza kufanya muziki, na nikianza muziki wangu tumefanya nyimbo, hiyo ni achievement yenye nasema kabisa hiyo ni kitu ambacho ilinisaidia kuwa na experience from a big man like AY. Yeah. Management yangu inaitwa New Level, ni label. Niko kwenye label inaitwa New Level. Yes. Sasa I think by the time inafika tufanye macollabos kwenye East Africa, najua. Yeah.
Tupo katika wiki ya mazingira na kuna kampeni inajulikana kama Nitunze Nikutunze. Rwanda inasifika kuwa ni nchi safi sana, umeona bana. So kwa wewe unaweza ukaniambia ni nini siri ya mafanikio?
I think people need to work together to get everything they want. As in at home, every last Saturday ya mwezi tunafanyaga usafi kwenye mtaa yetu, kwenye mazingira hapo hapo. Sasa I think that's something that people here can try to do and see if it works.
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba me and you tulionana katika Fiesta Rwanda. Uliperform katika jukwaa la Fiesta in Rwanda. Baada ya hapo ni kitu gani ambacho kiliongezeka ama Fiesta Rwanda ilikusaidia nini katika muziki wako? Na una mpango gani mwaka huu?
Katika Fiesta, it was the first time I met all of the Clouds TV and radio, as in CLOUDSMEDIA Group people. Nimewa met for the first time kwenye Fiesta. Baada ya hapo, hiyo kwanza ilikuwa ni show, big show. It was a big show, and you know when it's a big show, it's a great thing on a music career. Many things happened. Many things happened. Ziliongezeka as in, na nipo hapa tumekutana as in last time, you know? Yeah.
Tell me about your latest project.
My latest project was Oya. It was a very good song that people showed a very nice feedback. And I think the next projects are going to be even bigger because I try to put in some good work. Nimekuja huku Tanzania nikafanya some great things, and I think people will like it. Huyu ni Buravan kutoka Rwanda. Ni muhimu kusafisha mazingira kwetu, tushirikiane ila tuishi na raha ya usafi. Nitunze nikutunze.
What up, it's your kid Cyril aka Kamikaze, wananiita Kamikaze kazini, ni mtoto wa Singida. Kuwa na mazingira safi ni kitu muhimu sana kwa sababu kwanza, unapokuwa na mazingira safi manake pia hata afya yako inakuwa bora. Lakini pia kuwa around mazingira safi ni kitu ambacho pia ni kitu kizuri, sio tu kwa sisi ambao tunaweza kusema tunaoishi hapa, lakini hata kwa watu ambao wanatuzunguka na tunakuwa mfano. Tunapokuwa tuna mazingira hapa, jirani yako akiona mazingira masafi, manake na yeye ataiweka salama. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Nitunze nikutunze.